Kamati ya bunge kuhusu sheria inatazamiwa kuzungumzia pendekezo la marekebisho ya katiba yaliyotolewa na Rais William Ruto. Aidha, kamati hiyo inatarajiwa kujadili na kutoa ripoti yake kuhusu mswada wa jopo la uteuzi wa makamishna. Mtalaki, najua wazi kwamba uko Mombasa na uko na wabunge wetu maeneo hayo. Hebu tupe nafasi utufafanulie kwa kina zaidi ni yapi ambayo wanayazungumza, maanake swala zima la uteuzi wa makamishna lilikuwa linazungumzwa kwamba huenda likafanyika muda wowote. Na je, haya marekebisho ya katiba ni jambo la kuzungumziwa ama ndio mwanzo mchakato unaanza?
Na asante sana Rashid, ni kwamba wabunge na hususan kamati hii ya bunge kuhusiana na masuala ya sheria imekuwa hapa katika wiki nzima, na baadhi ya masuala wanayojadili ni hayo kuhusiana na mchakato wa kuweza kuwatafuta wale ambao watachukua hatamu za uongozi katika masuala ya uchaguzi IEBC. Manake ni kamati muhimu sana kuweza kuangazia hili kabla ya kuweza kuwekwa paruanja na kuwekwa katika majengo ya bunge pamoja na pendekezo la rais. Lakini niweze kuzungumza na mwenyekiti wa kamati hii, labda ni yapi ambayo mmeweza kuzungumza kufikia sasa kama kamati ya JLAC, hususan ikitazamiwa kwamba Wakenya wanataraji mengi kutoka upande wenu?
Asante sana. Tuko hapa kufanya ile inaitwa induction training ya kamati ya Justice and Legal Affairs kuhusu mambo ya justice na ile agencies ile tunaangalia mambo yao, the oversight agencies. Na kutoka hapo tutakuwa tunajadiliana mambo ya way forward, vile tutaendelea kama kamati ya Justice and Legal Affairs kujadili yale yako kwa desk yetu, kwa vile tuko na kazi nyingi sana ya kufanya na lazima tujitayarishe kwa kuweka mikakati mizuri ile tutafuatilia wakati wa induction na wakati tutakuwa tutaendelea na hii kazi. Kwa hivyo tuko tayari sasa kuanza mafunzo. Tukimaliza mafunzo tuwe na way forward, alafu tuendelee na kazi yetu kama Justice and Legal Affairs Committee.
Kuna swala ambalo pia Wakenya wangetaka kujua kuhusiana na pendekezo la kubadilishwa kwa katiba ambalo pia liliweza kuwasilishwa na Rais William Ruto. Ni jambo ambalo mtakwenda kulizungumzia, msimamo wenu ni upi?
Ni pendekezo lililetwa kwa bunge na bado hatujajadiliana kuhusu lile pendekezo. Ile iko ni kwa vile imeletwa kwa bunge, tukirudi tarehe 14 yaweza kuwa kutakuwa na mjadala, kutakuwa na debate na bunge yote itakuwa na debate. Sisi kama kamati ni kupewa, tulipewa jukumu la kuongoza hiyo mjadala, hiyo debate. Si kusema kwanza tuwe na position ile tumechukua, lakini tukimaliza debate and a position is taken by the house, matter italetwa kwetu, alafu tutakuwa na ile inaitwa mandate ya kwenda kuongea na kuendelea na kutekeleza hiyo proposal ya president. Kwa hivyo kwa sasa ni debate tu ndio tunatarajia, na sisi kama Justice and Legal Affairs tutakuwa tunaongoza hiyo debate kwa bunge.
Wiki kesho rais anatarajiwa kufika katika sehemu hii ya Mombasa na hususan kuweza kuhudhuria ile kongamano la post election curriculum. Na nyinyi kama wabunge ambao mko kipaumbele kuhusiana na swala hili, Wakenya wanauliza kuna swala la tume ya IEBC. Msimamo ni upi hususan katika mchakato wa kuweza kuwatafuta makamishna wapi?
Katiba ndio iko na ile mwelekezo ya vile IEBC commissioners watachaguliwa. Kutoka kwa katiba tunaenda kwa IEBC Act, pia nayo iko na ile utaratibu imewekwa hapo ndani. Kwanza kutakuwa na selection panel. Hiyo si yetu kama Justice and Legal Affairs Committee. Selection panel itachaguliwa, iwekwe kwa gazeti, ipewe jukumu ya kupea president wale nominees. Alafu president akipata nominees ndiye anawaleta mbunge. Wakiletwa mbunge ndio sasa wanaletwa kwa Justice and Legal Affairs so that we are able to vet them. Tunawavet, wakipita wanaajiriwa na wanaappointiwa na president. So roho yetu sisi si kwa selection panel na si kwa interviews, itakuwa kwa vetting when the time comes.
Lakini ukiangalia pia kinara wa ODM pia Raila Odinga ameonekana kutofautiana. Ni swala ambalo pia nyinyi mmeweza kuliangazia.
Ukweli ni kwamba tuko na sheria, tuko na katiba na tuko na sheria.
Kwa hivyo kile mimi kama mwenyekiti wa JLAC tunasema ni sheria ifuatiliwe. Kutofautiana hiyo ni kawaida na ni siasa, tutatofautiana, tutakuwa na different opinions, lakini at the end of the day the law must be followed so that we have a proper selection panel and those selected are in accordance with the act ile tumetengeneza, na kutoka hapo sisi kama JLAC tutafuatilia kulingana na sheria vile imewekelewa.
Asante. Nimemwona Farah Maalim ni mkongwe katika masuala ya sheria. Siko karibu kidogo tuseme na wewe labda msimamo wenu ni upi kama pia mmoja wa wanakamati katika kamati hii ya JLAC?
Msimamo wetu sisi ni jinsi alivyosema chairman, ni tuko na, we have our mandate, tuko na jukumu letu sisi, na jukumu tuko kamati, hatuko mambo ya chama ama hivi, ni kamati, na kamati yenyewe iko na mandate, so we'll execute that mandate to the best of our ability as a team in the best interest of the country itself. We're not going to be swayed by partisan, what do you call, considerations in this. We have a duty to protect the country. So we'll do the best we can. There are a lot of things that are going to come. It's not just that amendment which is being proposed. Many, many other amendments are going to be proposed, and including maybe even having a government that comes from parliament. Chairman, am I in order?
You're right.
We might even have a government that comes from parliament, because right now we have a government that comes from outside the parliament. The ministers are from outside the parliament, and they are not that strictly accountable to parliament. So we will, there's a lot. This is going to be a very busy committee. So rest assured, we'll do our best in the best interest of the Republic of Kenya and the 50 million Kenyans. Yeah, thank you.
Sawa, labda kwa ubora wa jinsia. Asante sana. Naam. Kuna mwingine pia anataka kusema hapa, labda maoni yako kuhusiana na hili swala la mchakato wa IEBC kama kamati.
Ya, ni kweli kama vile wenzangu wamesema, hatujapata position ambayo tumechukua, lakini pia kuna sheria ambayo tulipitisha katika bunge ambayo ni ile ilifanya tuwe na kamati spesheli ama kamati maalum ile inachagua wale commissioners, na ile ni sheria ilipita, na kwa hivyo kazi yetu kama kamati pia itakuwa kuangalia vile tutaweza kufuata ile sheria ndio tuweze kufanya vetting ya wale commissioners ambao wanakuja. Ningependa kuongeza, kuna mambo mengi ambayo yatakuja, haswa yale yatakuwa yakiangazia mambo ya katiba. Tuko na for example mambo ya protected constituencies ambazo unajua zinafaa kuwa zinafika mwisho mwaka ujao 2024, na constituency yangu ikiwa mojawapo ya zile ambazo ziko katika protected constituencies pale Mukurweini na constituencies zingine kadhaa kama zile zinazingira pale kama Mathioya, kama Tetu, kama Othaya. Tuko pia na hali ya kuangalia vile tutaweza kuangalia katiba, kwa sababu hatuwezi kubali kuwe na constituency ambayo itaweza kupotea. Tunataka tuangalie sheria vile tutafanya ndio kuwe na constituency zote zimebaki. Na kwa hivyo mambo ya katiba, kubadilisha katiba yatakuwa mengi. Ya, kwa hivyo si haya tu peke yake ya IEBC na yale ambao kwa hivi sasa imeletwa. Lakini kuna yale pia mnajua tumechukua msimamo kila mbunge kama ile ya CDF na NGAAF kuiweka katika katiba. Hiyo tushachukua msimamo iwekwe katika katiba. Na mambo yakiendelea vile, naona ya kwamba nchi yetu itakuwa ikiendelea vilivyo. Asante.
Asante sana. Hao ni baadhi ya wanakamati pamoja na mwenyekiti wao katika masuala haya ya sheria, na tutazidi kuzungumza nao baada ya hapa ili tuweze kupata semi zaidi kuhusiana na kile ambacho wanafanya kama kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya sheria. Rashid Abdalla.
Naam, shukran sana ndugu yangu Francis Mtalaki. Nimeweza kusikia viongozi wanasema watasubiri watapokuwa vikao vinarejea bungeni. Basi mjadala utakapoletwa bungeni tutasubiri tuangalie viongozi watasemaje, mwisho wa kwisha mengine yatafuata. Nafikiri ni taarifa njema tu kuhusiana na maswala ya mchakato wa marekebisho ya katiba. Endapo litakumbatiwa, basi wananchi watafahamishwa kuhusu hilo. Lakini tukisonga mbele na vidokezo.